Kufanya vizuri kwa Simba kwenye Ligi Kuu Bara na michuano ya kimataifa kumeizindua Yanga na mabosi wake, na sasa wameamua kuja na jambo moja tu ambalo linaweza kuacha vilio kwa wengine ndani ya kikosi cha sasa cha timu hiyo inayoongoza msimamo kwa tofauti ya alama 2 tu. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo na kwa magusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Basi tunaambiwa Yanga yaamua kufumua kikosi. Sawa, ni kwamba kufanya vizuri kwa Simba kwenye Ligi Kuu Bara na michuano ya kimataifa kumeizindua Yanga na mabosi wake, lakini sasa wameamua kuja na jambo moja tu ambalo linaweza kuacha vilio kwa wengine ndani ya kikosi cha sasa cha timu hiyo inayoongoza msimamo kwa tofauti ya alama 2 tu. Hakuna siri kwa sasa. Kama kuna kundi lililokaliwa kooni Jangwani, basi ni wachezaji, na wakati kesho wakitarajia kurudi uwanjani kuvana na Biashara United, taarifa mbaya kwa baadhi yao ni kwamba kuna panga kubwa linakuja mbele yao la kutaka kuundwa kwa kikosi bora cha msimu ujao. Yanga inashuka uwanjani ama uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kesho kuikaribisha Biashara iliyokubali kulala nyumbani kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Coastal Union ya Tanga, huku nyota wake wakiwa na presha kubwa kutokana na matokeo mabaya kwa siku za karibuni. Yanga inaongoza msimamo ikiwa na point ama alama 51 na michezo 24, ikifuatiwa na Simba ilicheza michezo 21 ikiwa na pointi 49, huku Azam FC iliyoshuka uwanjani leo ikiwa na pointi zake 47 na kutishia ufalme wa vijana wa Jangwani kama watapata matokeo mazuri weekend hii, huku Yanga ikiteleza. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Dominic Bas Baba Paroko amesema wanatambua kwamba kuanguka kwa timu yao kunatokana na changamoto ya ubora wa wachezaji walionao hivi sasa, hivyo wanataka kutembeza panga ili hata kama watapata nafasi ya uwakilishi wa nchi mwakani wasiaibike. Albinas alisema wameshalijua tatizo hilo, la sasa wanaokwenda kufanya kazi ama kufanya kazi ya kutulia na kuboresha idara zote za kikosi hicho. Lakini pia aliongezea kuwa kwa kusema kuwa tuliamini angekuja baada kocha huyo angekuja baada ya kuendeleza moto huo zaidi, lakini haikuwa hivyo. Hakuna mchezaji tuliyemsajili kwa mikanda ya video kama watu wanavyodai. Kila mchezaji tulimfanyia kazi katika kujiridhisha. Alisema usajili mpya utazingatia eneo la ushambuliaji, kiungo na ulinzi wa timu hiyo ambavyo umeonyesha changamoto kubwa. Katika dirisha lililopita Yanga iliwasajili Fiston Abdulrazak, Saido Ntibazonkiza, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Farid Musa, Yakub Sogne na Carlinhos ambao ni wenye rekodi nzuri katika timu walizotoka, baadhi wakicheza soka Ulaya japo bado hawajabeba timu hivyo mpaka sasa. Aidha, alifichua siku sio nyingi watatambulisha kocha ama watamtambulisha kocha wao mpya ambaye wamelazimika kumleta mapema ili asimamie usajili huo kutokana na uwezekano wa timu yao kucheza mashindano ya Afrika msimu ujao. Bwana, hii ni mambo kama hayo, lakini pia ni kutoka pale Jangwani bwana, mambo yanakuwa hivyo bwana. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Kufikia hapo niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV.